Wa nu'minu alla nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tunaamini kwamba hakuna mtume mwingine baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman idda'a ba'dahu an-nubuwah kafar, anayedai baada yake utume huyu amekufuru. Anayedai kwamba kuna mtume mwingine atakuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha kafar, huyu amekufuru. Qala Allahu ta'ala, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Lakini huyu ni mtume wa Allah na ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yake. Wa fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فضلت على الأنبياء بست، nimefadhilishwa kuliko mitume wengine kwa mambo sita. Mtume anasema fudhiltu ala al-anbiya'i bisit, nimefadhilishwa kuliko mitume wengine kwa mambo sita. Utitu jawami al-kalim, nimepewa jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim ni maneno mafupi lakini yana maana nyingi. Mtume amepewa hiyo jawami'ul kalim, maneno mafupi lakini yana maana nyingi. Mfano, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Hadhihi al-ibara yadkhulu fiha kathir, yanaingia mengi hapa. Amali zote huzingatiwa kwa nia, inaingia mambo mengi hapa, ibada zote zinaingia kwamba huzingatiwa nia ya mtu na ikhlasi yake. Hadha min jawami' al-kalim. Ittaqillaha haythuma kunt, min jawami' al-kalim. Kwa amepewa Mtume wa sallam jawami'ul kalim, maneno mafupi ambayo yana maana nyingi. Wanusirtu birru'bi, nimenusuriwa kwa hofu. Wale maadui wanakuwa na hofu kiasi cha mwezi mzima, vita havijatokea, maadui wanakuwa na hofu. Nusirtu birru'b masirata shahr. Wa uhillat li alghanaim, nimehalalishiwa ghanima. Ghanima, makafiri wanaposhindwa, silaha zao zikachukuliwa, mali zao zikachukuliwa, Mtume amehalalishiwa ghanima zile azigawanye kwa wale wanajeshi masahaba walioshiriki. Lakini mitume wengine ilikuwa zile ghanima wanazikusanya, halafu unakuja moto unateketeza ghanima zao. Lakini alipokuja mtume, kutokana na ubora wake, akahalalishiwa zile ghanima azigawanye kwa wale Waislamu walioshiriki, masahaba walioshiriki katika jihadi. Wa uhillat liya alghanaim, nimehalalishiwa ghanima. Hilo la tatu. La nne, wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, imejaliwa kwangu ardhi ni mahali pa kuswalia na ni kitu cha kutaharishia. Wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, imejaliwa kwangu ardhi ni mahali pa kusalia, wa tahuran, na ni kitu cha kujitaharishia, tayammum biturab. Fa ayyuma rajulin adrakathu salatu falyusalli, tamamu alhadith. Mtu yote ambaye sala imemdiriki mahali popote asali, sababu ardhi ni masjid, mahali pa kusalia, illa almaqbara walhammam, isipokuwa makaburini na chooni, hapa haifai kusali. Jambo jingine la nne, la tano, wa ursiltu ila alkhalqi kafa, nimetumilizwa kwa watu wote. Mitume wengine walikuwa wakipelekwa kwa jamaa zao, mitume wengine walikuwa wakipelekwa kwa jamaa zao peke yake, lakini Mtume Muhammad ni kwa jamaa zake na watu wote na wasio kwa jamaa zake na majini, kuonesha ubora na utukufu wa Mtume Muhammad sallam kuliko mitume wengine. Wa khutima biyan nabiyun, jambo la sita, wa khutima biyan nabiyun, wameishilizwa kwangu mitume, kwamba yeye ndiyo mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada yake. Wa khutima biyan nabiyun, na wameishilizwa kwangu mitume. Qala wa man kadhaba birisalati ahadin min al-anbiya'i wal mursalin faqad kafara biijma'i al-muslimin, Aliyekadhibisha ujumbe wa yoyote katika anbiya na mursalin, huyu amewakufuru mitume Waislamu wote, au amewakufuru wote kwa itifaki ya Waislamu. Waman kadhaba birisalati ahadin min al-anbiya wal mursalin, atakayekadhibisha ujumbe wa yoyote katika anbiya na mursalin, faqad kafara, amekufuru biijma'i almuslimin. Hii ni kwa itifaki ya Waislamu. Qala ta'ala innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina 'adhaban muhina. Wale wanaomkufuru Allah na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, na wanataka kufarikisha baina ya Allah na mitume wake. Wayaquluna nu'minu biba'd wa nakfuru biba'd, na wanasema tunawaamini baadhi na tunakufuru baadhi. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kufanya baina hiyo njia. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa haki. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, tumewaandalia makafiri adhabu yenye kudhalilisha. Walladhina amanu billahi wa rusuli, na wale waliomwamini Allah na mitume wake. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, na wasifarikishe baina yoyote katika mitume hao. Ulaika sawfa yutihim ujurahum, hao Allah atawalipa malipo yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa huruma. Ja'alana Allahu min alladhina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum. Wallahu a'lam. Sallallahu.